Vile wasi walikuwa wamemweka na ile celebration ya Cristiano.
Yeah, jo, sio raha inabambikaga jo mpaka
Hivi. You guy Jose yako.
Yeah, but hiyo ni country.
Ay, bang you guy. Nikijipata niko huko Equatorial. You guy anauliza, "What is your name?" Bang Egonga. You guy najichoche. Juu hakuna jina ingine Equatorial najua.
Yeah.
Hiyo tu Ebang.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 373, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Mhm.
Yes.
Yeah, na wacha nianze na disclaimer jo. Kuna vile nimechapa kuchapa you guy. Nilimake mistake ya kuambia Kenyans in America tuchape show juu ya the elections. So tulianza kitu kama saa 8 on ni Tuesday stroke Wednesday night mpaka saa 2 jo.
Yeah.
Ilikuwa over 6 hours, ilikuwa 6.5 hours kwanza. And by the time hata nilikuwa naenda kudoze haikuwa imekoliwa. So in the process nishapanda juu, alafu kitu kaniambia hii kitu, cause nikacheki ile kuna movement ile inaonyesha ni azi. I think niliona campaign manager wa Harris alikama akatoa statement fulani, alafu waso CNN wakasema vile hiyo statement iko similar na statement fulani tulioga na watu wa Hillary. Aso akasema hii kitu imeisha. By the time nilikuwa naenda kudoze ilikuwa 11. Ile time sasa isha declariwa. So 11 ushaendaga kudoze 11, alafu at 2 p.m. ndio the cleaning lady kuja. Nikamsikia kwa mlango 3 hours jo. So nimedoze less than 3 hours, nimechapa kuchapa.
Sijali.
But so unajua adrenaline, so na hope ile adrenaline itanipatia hiyo push, alafu tujue kunaendaje.
Guy.
But sasa nao mtanipatia opinion zenyu on history ya Trump, eh? Because yeah, mnachekiaje?
At the end of the day, mtu mi ninge prefer ashinde ya kushinda, so it's all good, but sahii ni ile design ni kuaccept tu, so ni Trump sasa.
Yeah.
Mi nafeel nikaa it can end up being a good thing for us in Africa because mostly him trying to make America great again means concentrating more on what America and leaving us alone.
Yeah. America.
So the idiots here who thought they had the backing of the American embassy and things like that might not have that as much because umse atasema, the fuck, who is who?
Yeah.
Who is Sugoi? What am I?
Okay.
You know, my name is Trump.
Although sa in nini 2027 tunafaa kumake Sugoi great again. Umsarudi tu Sugoi roho safi tu.
Yeah, so I guess for me, ni ile tu sasa kungoja kuona what will happen, but it might end up being a nice thing for us here in Africa.
Yeah. 2027, make Sugoi great again. Yes.
Mexico.
Let him sell some chicken. Okay. So, Rapture?
Yeah. Ah, mi nilikuwa MAGA, you guys. Nilikwambia from day one. Ah, nilikuwa MAGA.
From day one. Hii ninja ilikuwaga MAGA,
Oh.
Nilikuwa MAGA.
Which ina make sense. Unajua shaikuwa mwizi.
eh.
You've been a MAGA. You've been a MAGA before, eh?
You guys, mi nilikuwa nasikiza tu Trump ananimaliza. Make America. Inanibamba yani.
Yeah.
And then unajua pia bado niko sure vile Zaka amesema. Niko sure Sugoi man hata kuwa anaanguka White House vile alikuwa anaanguka kitambo. Unakuwa
Uchiki alianguka juu akaekelewa kwa kiti kama mtoi.
nilicheki jo.
Na alikuwa amefurahi.
Ile yenye alikuwa na Biden and then Biden amemshikilia.
Yeah. Alafu unajua nikiwapo.
Imagine umeenda kukalia kiti ya Trump. Ai.
Trump hawezi kubali.
Ziazi kupatia.
Yeah.
Hiyo nani?
Atashindwa ni gani hizi jo.
But yeah.
Atashindwa from a shithole country.
Country, you gonna fuck up my chair.
Yeah, with your shithole. Yeah.
Yeah. So mimi najua kabisa Trump hata hizo mashow zenye hawa si walikuwa na do za kwenda US, sijui Tyler Perry, sijui White House, hizo zimeisha you guy. Hizo zimeisha kabisa.
Keep your shithole huko.
You guy jo, watakuwa wanaenda jo na ndege hizi za kawaida. Unaanguka New York you guy, hakuna hata secret service. Unaingia base ya pizza.
$1 pizza.
Yes.
Yeah.
Hata nini? Nimesikia wase wakiongea story ya huyu Meg Whitman, huyo mother.
Yeah.
Hata yeye najua kuna vile pia ataanza kucheza chini kiasi.
Yeah. Because at any minute your boy will come get you.
Okay. Mi kitu funny ni na feel kama Meg haiko kwa priority za Trump unless alikuwa nani, alikuwa nini ambassador before Meg?
Anaweza chuja.
Alikuwa nani?
Do I even know the name?
The fact that hatujui jina inamaanisha alikuwa
Yeah.
Alikuwa anacheza chini.
anacheza chini. Huyu mwingine mazee amejiimpose kwa politics za Kenya mbaya sana. Get the fuck out of here.
Okay. But sasa wacha tuangalie reaction ya Kenyan politicians, eh? And hatutaanza na president. Let's start with someone whose opinion matters. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua aliandika, "Congratulations President Trump for one of the greatest political comebacks," msikia hiyo, "of our generation." Tuko which generation? "Your victory is clear proof that resilience and a never say die attitude will always trump," cheki, "obstacles on the path to your destiny." Cheki hiyo, trump obstacles. Afu kaandika, "God bless you, God bless America."
Enda
Hakuna kitu nikatiaga kama kusikia an African in Kenya saying "God bless America." America iko blessed, tuko uchi bana. Unajua hivyo hatuwezi compare states. States sha bless you enough. We try kuimagine God wakes up alafu iko na this year, let America just be, I'm not going to bless America. America iko sawa.
America iko sawa kabisa.
Lakini akiamka like, "Kenya, I'm not blessing you." Itakuwa, "Hey, hey." Yeah, so
Tutakuwa tunalilia hizo blessings kabisa.
Nishawambiaga story ya uncle wangu fulani.
Eh?
Alikuwa mdosi. Akauza vitu zake zote. No, akuuza, akapatiana vitu zake zote kwa church.
Yeah. Oh.
Kila kitu church. Akaanza ku ile design ya I'll get more. Yeah, I'll start again.
Yeah.
Kuna uncle wangu mwingine mjinga anamwambia, sasa sisi wote tumekuwa hapa, amekubariki mara moja ukapatiana. Atuache sisi akukujie mara ya pili.
Akubali.
Eh?
Kwani wewe ni
Na ni hivyo jo, hizo blessings ukizipata jo.
Ai, zitumie poa, zitumie poa.
So mnafikiria kutakuwa na political comeback of our generation?
You guys.
Gachagua kuzidi sinalikuwa najichocha nikaa najipea moyo ama.
Anajipea moyo. Yeah, nimesikia tu hiyo sentence. The greatest comebacks. You guy ya sahau jo. Hakuna comeback.
The only comeback unajua ni ile come back. Kaona chapa kadogi style.
Yeah.
Sahau anything else.
Yake naye Sugoi maana alimmaliza. Alimmaliza kabisa.
Hiyo msa alikuchezea chess buda.
Yeah, alichezwa.
So tulia.
Alimmaliza kabisa kabisa kabisa. Story yake imeishia hapo. Hata ira yake ikitoka sioni akirudi.
Yeah. Okay, yeah, because but kile ilinibamba ni hiyo place ya never say die attitude will always trump. So jua huwezi andika your never say altitude will always kamala obstacles on the path to destiny. So Gachagua aliangusha nini yake, but ingine pia nilinibamba ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro aliandika, "Congratulations President Trump, the 45th and 47th."
Dede.
Wasikia kujichocha jo. "Republican policies have always been better for Africa and the global south."
Nigga.
Mnajuaga si tunaitwanga the global south jo. Tu kama world iko round hivi, si tuko hapa chini hanging on, tuko barely hanging on, tuko, ah, eh, eh.
Eh? Eh. Eh.
So that's why tunaitangwa the global south.
The Global South.
Hata ikirotate si unabaki kitu hapo tuko south.
Eh. Na amezidi kuandika Global South.
Eh.
You guy pia anatuita tu hivyo.
Si ndio jo, the global south.
Ah, you guy jo.
Alafu unajua
DD.
Ah.
vile unasikianga when things go south, unajua.
Eh.
So akaendelea, "The global economy will be better with imminent monetary easing under Trump.
Ah, Dede Nyoro.
Hongera USA." Alafu sasa ndio the irony ikakuja hapa mwisho, "We are African and Africa is our business."
That is like an oxymoron. Anyway,
Yes.
kuna vitu zingine yani tulia tu. Cause ushacheki, okay, I'm going to tell on myself, but this is back in the days.
Yeah.
Kuna time umeona ka dem kasupu Instagram. Unajaribu kukahit na ka inbox.
Inbox.
Alafu unapata message hapo, hii message haijamfikia until ile siku atakufuata.
Yeah.
Yeah.
So everything else wanatuma hazitawaonekana.
Eh.
Trump ana shughuli.
Hata wai kuziona.
Eh.
Juu ni zile message yani kaa hakufuati haiwezi ziona.
Yeah.
So
Hapo try kuimagine hiyo Trump iko pahali iko na JD Vance.
JD Vance ametoka kudinya couch. Iko like kuja sasa. Usikia jo vice president alikuwa anadinyaga couch.
Wacha aje. Aje.
Hakusikia scandal?
Zi, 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 zi.
Ilikuwa ile time vile elections zilikuwa zinaanza. Hamkusikiaga Israel ilikuwa inadinya couch.
Zi.
Ah.
Ilikuwa bullshit story.
Mm.
Na ilitembea na nini?
Mm. Anadinya couch aje hivi?
Ilitembeaga na story za nini?
Anadinya couch aje.
Ilitembeaga na ma nini sana. I'm joking story. Wacha andika tu JD Vance couch.
Zi. Mm.
Ubaki umeona ile story inatokea. So ilikuwa debunked.
Eh. Mm. Eh.
Wacha tuone what comes. Inakuwa how a joke turned into a trending topic and was fact checked. Nacheki. So kulikuwa hii ilikuwa ni NDTV. Ni Democrats continue to joke about false JD Vance rumor after years of criticizing Trump for spreading misinformation. There, then the Hollywood Reporter alikuwa ameandika the JD Vance couch story that will never, ile haitaikufa.
Mm.
Yeah, so stuka ati so ilikuwa hiyo design, the fervor reached a peak in Philadelphia the day Vice President Kamala alikuwa aliname Tim Walz as her running mate. Walz told an arena filled with thousands of excited supporters, "I got to tell you, I can't wait to debate the guy that if he's willing to get off the couch and show up." Unacheki? Ni hiyo story ya yeah, ilikuwa inasemekana msali
Ku get off.
Eh. Mm.
alidinyaga couch jo.
Eh.
Yeah. So now back to Trump.
Mm.
Trump ambie nani ache kudinya couch, alafu sasa there is a message from ni Madhira ama ni from there is Ndindi Nyoro.
Mm. Mm.
Dede Joro.
Yes, who wants to congratulate them. Like shut the fuck up.
Mm.
Hakuna mtu anataka kujua opinion yako.
Hakuna msee anataka kujua.
The global south jo.
You guy, vile tu umesema tuko south, you guy.
Ah.
Sauti yetu haiwezi fika. I don't think hata kuna president wa Africa mwenye Trump ameona message yake.
Ni wase huenda kusimama kwa corridor wanangojea waitwe one by one.
Eh.
Si wao wenyewe ndio walisema. Nani kuna kamse fulani kalisema, Mbadi.
Mbadi ndiye alisema.
Mnaenda kusimama kwa corridor mnangojea mwito one by
In fact hata waitagwi jina, wanaitaga jina ya country.
country.
So mwenye ametumwa na nchi.
Unapewa 15 minutes. So eti wewe ndio unataka kutumia mtu message ya congratulations.
Yeah.
Wewe, kwendeni huko.
Wako na upumbavu sana. Yeah.
Fix your country and you won't have to do this dumb shit.
But at least so unajua Ruto alicongratulate Trump. But sasa unajua by the time tunarekodi podcast nikasema what about the father of democracy in East Africa? Yeah, unajua the guy who's won so many elections. Museveni bado haja congratulate. Unajua Museveni ni the father of democracy jo. Yeah, hajaongea bado.
Hajaongea bado. Oh, lakini atabonga. Museveni unajua pia asikizanagi na US. Na tena hapendi walami. So,
Kuzwalami once in a while au mkumbushaga zile za unafaa kutulia jo. Natakagi hiyo story. But so Africa tumefuatilia sana hii story and kuna kitu inanibamba ni vile kuna wase saizi wanasema juu ya ati alafu ilikuwa hata msee na heshimu anaitwa nani, ilikuwa nani jo, Daddy Owen alikuwa anasema hii result inaonyesha kuwa 2020 ilikuwa rigged.
Oh.
Wakaambia jo Daddy Owen jo.
Remove the name daddy from your first, like, just call yourself.
Yeah, 'cause hapo kuna zile vitu like buda jo, US jo kunaga hizi rig. Hizi ni vitu za Kenya. Hizi Trump atasema 'cause Trump ana ujinga. But hakuna rigging yote iko States. States unachapagwa clean jo. Unatandikagwa mpaka we mwenyewe. Unatoka pale uko like, nimeona kila kifai kuonekana. Unajua vile huyu mother ametandikwa jo.
Huyu madha ametandikwa, you guy. Nilikuwa naangalia naona kuna raia zinasema ameogopa kuongea, ati oh speech amekataa. Kuna raia zilikuwa zinasema ametoroka. Lakini of course hizo ni raia za Kenya, si raia za majuu.
Za Kenya zinajuaga mob. Zinajuaga mob.
Kulikuwa na hiyo nini asubuhi.
Ndio ametoroka.
Nilikuwa nasikia ametoroka, anatafutwa, anaambiwa kuja aongee.
Zi.
Aseme vile ameshindwa.
Zi.
Yeah.
Yeah, nakumbuka tu kuna ka university fulani kalikuwa kana ngojea sana apatiane speech, but walikuwa disappointed kiasi vile hakushow up because of course wewe unaangalia vile iko tight mazee, unatry kuona ni area gani tunaweza get to nini, to few votes juu hii kitu ilianza,
Mm. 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 Mm.
Yes.
hiyo lead ilianza mapema. Unajua zile zingine mazee unakuwaga ni neck to neck, neck to neck until sasa ikifika hizo sijui battlegrounds nini nini.
Yeah.
Hii shit ilianza from the beginning.
Yeah,
Iko
Oh, hii Trump kumwacha.
hata early votes. Hata hizo early voting, kuna mse niliwatch on CNN alikuwa anasema hivyo. Alikuwa anasema like kwa early voting, First of all, Democrats vote kabisa. They didn't vote as much.
Yeah. Yeah.
Ocha wasi wavotigi.
Mm.
Ocha wasi walivote.
Mm.
Ocha hizo za states.
Mm.
Hizo ocha za states au ndio feel nikawa na lose inchi yao.
Mm.
Because every time jo anatembea hivi jo anabaki wamepatana na kama African fulani kamepigilia. Unajua kuna style yetu jo.
Mm.
Hizi story ya open shoes zingine zimetengenezwa zina boda ona kala wasi usi moja yetu.
Eh? Eh.
So alamu wako na feel nikawa na lose country yao.
Mm.
Alafu pa imenikumbusha, unajua kuna ufala huitwa Van Jones. Unajua Van Jones, ha?
Mm.
Mm.
So Van Jones waga ni raya fulani ile the first time Trump alishinda, hii raya ilikuwa CNN. Unajua ililia jo.
Mm.
Mm. Mm. Oh, nakumbuka hiyo Ryan Black.
Yeah.
Yeah.
Eh, nilimcheki.
What you talking? What am I going to tell my kids? They're in America. Fuck you. Sisi unajua sisi hakuna hata elections. Unafaa kuongwa tu naambia, unaangalia mtu wako uko like I'm sorry.
Eh. Mm.
Nilikuwa nafaa kufanyia ngono nchi ingine nikafanyia hapa.
Mm. Eh.
So ira ya results zikitrickle in ile time sasa ilikuwa confirm Trump ameshinda.
Mm.
Nakumbuka nikiwatch iko like, oh, this is so disappointing. These people are going to need a hug.
Mm.
These people are going to have a very long night because they don't know what tomorrow holds.
Mm.
Afrika bonga juu ya black women.
Hiyo raya bado?
Yes, kabonga juu ya black women.
Oh. Eh.
Afrika bonga pia juu ya parents with trans kids.
Eh.
Mimi najua hapo nilikuwa kuna kitu yote kama trans kid, piga yengo tu. Wewe ni mvulana, acha ujinga.
Mm.
Yeah, so na hizo ndio vitu zilifanya wakashindwa.
Ay, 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 ay. Mm.
Walikama wakafanya like sisi cheki vile tuna ndevu hivi.
Eh.
Mm.
Unajua states unaweza amka tu kesho na uko juu mimi nataka kuitwa shijo.
Mm.
Sasa ukivaa skirt.
Mm.
Yaani nimepigilia jo ka skirt jo natembea New York jo.
Eh.
Ukiniita hii ni vita na niko na ndevu hiyo time na niko na deki bado.
Eh. Eh. Oh, nasikianga you guy vile tu utajiita you.
Hii ni sana ujinga. Yeye ni vile utajiita.
Eh. Ki-identify you guy, umeidentify. Mm.
Mi wajua sana nataka kwenda hivi jo na knock mlango ya Moses Kuria niko identify as a non-taxpayer.
Eh. Eh.
Chiki David Ndii hapo kwa kona na kula chapati kwa hey, what?
Ay, ay.
Ni ujinga jo.
Yeah.
Like unafikiria hizi story.
Ay, ay, ay. Waga una identify vile unadai you guy.
Vile unadai.
Yeah.
Na huwezi kuwa black and then you identify as white.
Unaweza makarao tu nataka.
Unaweza, but watakuwasha.
Eh, juu mimi naweza ingia Beverly you guy.
Eh.
Yeah.
Na kanyaga vile wasemanga hakuna kuweka nini hivi. Identify as white you guy. Nione tu vile watadu.
So walianza hizo maujinga za identity, nitonga ni identity politics na ujinga kaa hizo.
Mm.
So I think they moved too far.
Mm.
Mm.
Alafu pia Hollywood na democracy ilikama ikakuwa one thing.
Yeah.
Na Hollywood inakuwaga twisted sana.
Mm.
Nacheki jo kuna dede nyoro wa Hollywood ananyorosha watu jo.
Mm.
So hakuna vile, yeah, I don't know how they are going to come back because walitandikwa hata place kama Jersey. Jersey unajua ilikuwa close.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa like 5% normally because California ile ni liberal jo.
Mm.
Hiyo Hollywood iko huko jo.
Mm.
Ilikuwa, I think it was like 60 something na 30 something.
Yeah.
Pale ni serious. Ilikuwa gap big.
Yeah.
Hiyo ndio the blue wall.
But the blue wall ni akina, kuna hizo ziko jo
Oh.
Hizo akina
pia. Ziko kwa corner. Akina Nevada, Arizona, I think.
Neva
I don't know.
Oh, mimi nilikuwa na check tu news nasikia hizo the blue wall is making a statement, eh?
Acha niangalie the blue wall. Acha niangalie the blue wall ni gani.
ikuni hizo mara Virginia
Eh.
Yeah.
huko hizo mara.
Mm.
But round hii
Ma hawa ni
ka Philadelphia mazee ilikuwaga yani ni watu mali watu walikuwa wanajua huku anaenda kuchapwa ama inaenda kukua tight wapi.
mm. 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 Philadelphia.
Hizo size za Philly huko hivyo
Mm.
Yeah.
DMV area.
Mm.
So the blue wall ni hiyo. Hiyo iko hapo ni Michigan, Pennsylvania, Wisconsin.
Mm.
Ziko hiyo area jo.
Ah.
But Trump alitandika jo udem jo.
Yeah, huyu dema.
Mimi vile nilisema jo Trump anafaa kuwa arrested for domestic violence, gender based violence.
Mm.
Amechapa wamadha wawili jo.
Ah. Hey, nilicheketa nini Hillary alimtandikaga yu guy bila huruma.
Mm.
Zi hakutandika Hillary.
Mm.
Alimgrab by the pussy. Enyewe wa grab by the pussy jo. Unajua hivyo?
Yeah.
Alikuja tu Kamala hii ni nini?
Manzi amekuja kama amemshika vibaya sana. Nilikuwaga ana time wa madha ama vako zake ni gani? Hmm?
Yeah, aliwatandika. But sasa at least kitu wamadha wako safe ni
Lakini tumpatie
Mm.
hata Iran tena.
yeah.
Hii ndio last time yake sasa.
Oh, so anaweza enda miaka 8 ama?
Mwaf, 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 mwaf.
Atrai kuchange hataweza, haezi.
Relax, relax.
Huh?
He has a Sugoi He has a Sugoi
Anaweza enda miaka 8 ama?
He has a Sugoi nini, but haezi.
agenda. Sugoi agenda.
Haezi, haezi, haezi.
Oh, you guy, kwa sheria za US ka usha serve 4, si asha serve 4 years.
Yeah.
So anafaa kuserve tu nne.
But sahii yeah, ni nne.
Yeah, nne. Alafu aishie Kajitombe, yeah.
Afai ku Oh.
But sahii huu msee kuna judge fulani yuko karibu kuretire. So anaget kupick another Supreme Court judge. Remember yeye ndio nafikiri the first president amepick the most Supreme.
Yeah, judges. Yeah, amewapick jo.
Amewapick. So hii akienda kupick the next one, atapick maybe kamsee ka young kale kata run for as long as possible, si ndio? Kwa nini sahii atakuwa na watano, atakuwa na judges watano wale watakuwa wanalean na side yake with whatever he says.
Wale wako side yake.
So imagine, alafu saizi wamechukua house, unacheki house pia wako nayo, kuna house
But unajua uzuri ya US niyo by ile nakoni ile midterm elections.
by midterm maybe, yeah, maybe wa flip midterm.
Hapo midterm kata flip kidogo. So hiyo ndio kitu moja ni bamba na states. States at least ukipiga nini, cause midterm mob vitu flip kidogo tu. Inaitwistigi na rudi side.
But round hii mazee wako na wengi, so before iflipiwe, so huyu msee anaweza decide tu vitu mob hapo saa like
Yeah.
Kwa hivyo anaweza amua tu kidesign ya Museveni.
Sugoi, yeah.
But at 82, so next election itakuwa 82.
Natural so natural
Nature itaanza kucatch up jo. Kuna vile nature ufikaga level ingine unaanza.
Atazeeka sana.
But hey, so hiyo election ili happen, wase wa Kenya wamenibamba sana cause tuko so invested, na pia apart from that vile tunafikiria juu Trump will be good for Kenya, I don't think so.
invested.
The same thing, I don't think Harris would be good for Kenya. Kenya is good for Kenya.
We just have to, yeah, make things our own.
Tuache historia.
We have to like fix our own shit.
China ujua ajali juu ya, of course wapendi Trump na wapendi Harris jua, but yes, but hawajali, like
But wange prefer Harris. Hawajali.
China.
China is China.
China is China. 'Cause ile kitu Trump alikuwa amewachapa nayo last time, ile ya Huawei. Hey, saizi Huawei wametengeza chip yao wenyewe. They are no longer relying on SoCs from America.
Yeah.
Wametengeneza yao. Meaning kama wameweza kutengeneza yao, wataanza kuinfiltrate kwa hizi manini zingine, ma devices zingine.
Ma device.
So ile grip alikuwa nayo on Huawei saizi hana.
Yeah.
Saizi wanaweza mwambia tu enda kajitombe na hiyo story yako ya chips.
Yeah.
Oh, kwa hivyo sahii machinku
Machinku wako mbele.
wako na power mbaya sahii.
Wako.
Hizo raya waga zimejipanga.
You guys na 22 your side, you guy.
That's why zinakujaga hapa. Si majuzi kuna kachinku kamekuja kumeet Ruto. Acha kalikuwa na shik tuka hii ni chiki ufala. Hajui.
You umekalia gold manze.
Yaani umekalia. Yeah, ama nachikira hata unapata jua nawaambia jo tukutengeneze kanisa hapa tu.
Umekazia gold.
Enda utengeneze kanisa China urushwe jela tu. Hata kagi ujinga. So but
Ay, ay, ay.
au tuchukua kama fala. Tuchukuaga tu because I see they see the potential, but leaders wetu wanataka tu kuiba. Yeah. Alafu hata ulicheki kwa hiyo speech ya kwanza ya Trump, alisema we are going to reduce taxes. Tunaenda ku revamp the economy. We are going to tuta leave more money in your pocket. Cheki fala yetu. The only thing aufikiria ni kutax. The only thing aufikiria ni tutatax hivi, tutatax vile.
And you're taxing money that sijui vile tutaweza kuexplain, because hii ni do iko tu domestically, the same amount of money ndio ina go round. Hakuna kitu tunaget kutoka outside in terms of like export na vitu kaa hizo.
Yeah.
So tungekuwa tunafanya hizo biashara na tunataxiwa, ingekuwa interesting because tuna get do kutoka nje na inataxiwa, so ina circulate within.
Yeah.
Se ni ile do the same amount tulikuwa nayo last year ndio imekuwa ikizunguka hapa hivi, alafu mnanyakua kiasi mnaipeleka nje.
Ndio tunaifanyia.
Hawa watu wanaendaga kusave zao nje, so imebaki kidogo, na ile imebaki kidogo ndio bado mnataka kuendelea kui overtax.
Kuiovertax. Yeah.
So utapata tu watu wanazidi kuumia, nyie watu wachache wanafurahia, na wewe unasema unajaribu ku use the same logic like, oh, when we tax that's how we can build a nation,
Wanafurahia.
Yeah.
but you're taxing what? Unacheki umekamua ng'ombe mpaka mazee haina maziwa, damu ndio inatoka,
Yeah. Yeah.
Yeah, na sasa vile US, juu niko sure you guy Haiti Israel zinaenda kurudi.
haiwezi kupatia maziwa mo.
Hiyo mission niko sure itaendelea.
Like, oh yeah, 'cause US ndio nalipa tukue huko, eh. 'Cause hiyo ni kitu moja ile inanibamba na huo msee imekuwa ni hiyo story ya wanatry ku keep as much American money as possible in America.
Hao ndio.
So wacha tutacheki what's going to happen, but
Yeah.
Tunangojea you guy, tunangojea kama mi pia nangojea because nimesikia Raya Mob zinasema Trump is our savior, you guy. Tunangojea tu save you
Guy, the only savior tuko na yeye ni sisi wenyewe. Na hiyo ndio kitu,
Ni sisi wenyewe.
Eh?
hiyo ni kitu moja nikatiaga na Africa, like hatujuagi like sisi, like we are our own saviors.
Mm. Mm.
But sasa hey, ikikam to hiyo story kwa tunabonga election ya states, kurig ni hard sana.
Ni ngumu.
Ile place inakuaga like ni ile election waga handle at the county, hiyo ni county level ama kitu kaa hiyo, si ndio? Alafu sasa kuna state level, so ni from hapa to hapa na accountability pale ni treason jo.
Mm.
Pale upatikane unajaribu jinga za Chebukati jo, ni treason jo.
Eh. Oh.
Kumess na nini. So that's why nacheki hata vile Trump alisemaga everything went through the process and never, hakuna kitu yote ilipatikana ameibiwa.
Mm. Mm.
But kitu susahau, elections waga emotional, so you have to know how to ni pull the heartstrings za wasi. So lazima, so kitu hiyo ndio kitu Trump alikuwa nayo, alikuwa naambia walami, "We are losing America."
Mm.
Nacheki?
Mm.
So walami wanafeel kama wana lose America.
Mm.
Hawa wengine wako, "Oh, transgender rights, oh, abortion rights."
Mm.
These are very important rights, eh?
Mm.
But ni wademu wangapi out of madema ashu, ni wademu wangapi wana need abortion? Unajua hivyo? Like yes, itakuwa maybe mademu wawili, which is of course it's important, but inakuonyesha haiko top of the issue, 'cause unacheki ati one of the things ile study ilionyesha ni most Americans walikuwa wanataka tu America back, the democracy, lifestyle, freedom of expression na vitu kama hizo. Kwa states ilifika level ingine jo, awezi joke juu ya wase wa LGBTQ, awezi joke juu ya hivi, awezi joke, ikakaa ikakuwa ni ujinga sasa. So but sasa kashaisha. Raya za Kenya of course zinaendelea kurelease statement. So kuna hii raya fulani ile inakanga kaa frog, sijui kama mnaijua jo, inaitangwa Cherargei jo.
Gani? Cherargei, you guy.
Ushaona jo ikiwa karibu na frog jo, kuna ka frog fulani ka black ushiariwa na Cherargei.
Shaicheki.
So Cherargei lazima ingeandika, "Let's be fair to Ambassador Whitman.
Mm.
She has marketed Kenya more than any foreign envoy in post-independent era. The beef with a few individuals have against her," what the fuck, okay, hiyo ni kizungu mbaya, "is because he has been supportive and collaborative to His Excellency's Ruto's success of Kenya." So hii fala imemix up mpaka nini, gender.
Jenda yake.
Mm.
Anaweza kuwa
"Although she has not congratulated POTUS as the 45th and 47th of the USA, Trump foreign policy for African continent shall be unpredictably rough. Belt up, Mother Africa." Alafu #ResignMegWhitman. Hiki mtu kimekunywa, amekunywa nini?
Eh?
'Cause inakaa ni kama ana support Whitman, alafu ni kama anambash.
Resign Meg Whitman imetoka wapi?
Nakwambia hii ni kifala kwa kinasema to change constitution.
ameona tu hizo. Yeah.
Hiyo resign imetoka wapi? Because nimeona.
Ako confused huyo.
Eh?
Yeah, niko confused.
Ako super confused. Don't even know what.
Yeah, what anaandika.
In fact hata ni kama hajui stories za US vizuri.
Yeah, saizi unajua ilikuwa everyone and their grandmother alikuwa na comment juu
Mm?
Juu ya nini ya?
ya stories za states, 'cause hawataki wabaki nyuma. But still talking of states, kuna udem anaitwa Hulda Momanyi, alibaki ameshinda hizo maside za Minnesota.
Minnesota.
Yeah, sijui alishinda hata post gani huko jo, ama wins a seat in the Minnesota House of Representatives, eh? So Minnesota inasemekanaga joaga imejaa Wakisii kwa wingi sana.
Mm.
Hiyo ni area jo sikufika jo. But yeah, so this is good jo. So at this rate nakumbuka vile Obama jo, Obama alipeleka ujaka fulani State House, White House.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Naanza kufikiria jo, kuna time jo utashtukia jo, President Kibaso of the United States.
Mm.
Na sa hiyo Kibaso wa Kenya jo bado anang'ang'ana na Ruto jo. Yeah, 'cause
Ah, yeah. So huu mother umesema ni area gani? Nataka nimjue you guy ndio.
Minnesota House of Representatives.
Ah, you guy.
Mali mwafu hakuenda juu
You guy
Yeah, sikuenda hiyo area jo.
mwafu alikuwa amesota.
lazima nimtumie.
Yeah, jo. Yeah, sikuenda Minnesota.
Ah, yeah.
Minnesota. Yes. So mnachekeaje hivyo? Wakenya wanaenda out there, they win election.
Hey, you guy atasaidia, niko sure ata change some rules. Kama kuna Mkenya alikuwa anafaa kurudishwa Kenya kutoka Minnesota, niko sure itasimamishwa.
Okay.
Eh?
Kuna zoge.
You get unacheza. You get hizo countries.
Hizo countries wazee
Ama you guy hakuna kusaidika.
Sheria.
huwezi tumia mabavu eti sheria zinafuatwanga.
Sheria you get.
Hizo ni country sheria.
'Cause hiki kitu We, hii kitu imenikumbusha story fulani.
Kwa hivyo hakuna kitu naenda kusaidia nayo Wakenya pale.
Sijui kama tulibonga hii story kwa ama nikuwa na nani kwa napatia hii story. So hii ni story nichanuliwa na Osoro. Osoro iko Masai za Delaware. Akaniambia jua deportation vile work. Mimi najua sikuwa najua. Wacha niwaulize. Umekuwa deported saizi na US. Kesho kuna Kenya Airways inatoka ikikuja Kenya. Ni flight gani utatoka nayo? Kama umekuwa deported.
Si ni Kenya Airways? Ile
Zak?
Ah, sijui.
Eh.
Si burungo ya cargo unaweza yako tu hata burungo ya cargo.
So ati ndio kitu happen. Nyushikwa. Alafu nauliza, wanajua ile country unafaa kudeportiwa. Mnaekwa kwa hizo ni kaa ka detention camp hapo. Hizo ma ice camp. Lazima ndege ijae jo. Hamkujagi na commercial flight. Lazima ndege ijae.
Eh.
Na ndege inachukua at least raya 25 jo.
Eh. Eh.
So ikikuwa ni month iko slow, utakuwa pale ice camp jo miezi 6 jo.
Eh.
Oh shit.
Kwa sababu una rights, uko hapo illegally. So utangoja mpaka ndege ijae. So unapataga msee amekaa kwa hiyo ice camp, mwingine ameangukia akakaa like 2 weeks, wasingine ni 6 weeks jo. Alafu sasa ndio ni ndege gani jo? Hizi za military jo. Wachikigiza Black Hawk Down.
Eh.
Zile hazinaga viti.
Hizi hata hazinanga kiti.
Eh.
Jo, unarudisha kwa jo kama mzigo jo. Alafu wanaendaga wakidrop jo.
Eh. Mm. Mm.
Wanaenda Nigeria wanadrop maoga jo. Alafu ina pick up jo. Inaenda pale Mogadishu inaangusha Wasomali kadhaa. Ndio sasa inakuja Kenya.
Kwa hivyo mnaweza kuwa na raia ya Nigeria waambie ni aje.
Hey.
Nikifika Kenya ndarudi area. Sasa mnashika ubese you guy.
Kana kuwaga hivyo jo. Yeah.
Kwa hivyo si ndege hizi za, kwa hivyo si za mizigo vile tuliambiwa, because sisi tulikuwa tunaambiwa vile Zaka amesema.
Si hizo.
Mimi unajua nilikuwa najua hivyo.
Yeah, mimi nafikira,
Eh.
Hiyo ya military ni kama mzigo jo.
Eh.
Ile ikuwagi comfortable hiyo shit.
Eh.
Haina viti.
Eh.
Hainaga viti.
Ni ma safety harness hizo 3 point safety harness umefunguliwa hii side na hii side na kwa
Eh. Eh. Eh.
Alafu si
crouch.
Mm.
comfortable jo. Alafu wewe si soja.
Alafu we si soja.
Eh.
Si soja, si ati uko comfortable
Mm.
'Cause hawa soja waga
unajua.
Mm.
wako trained, wapata msee amelala tu hivi.
Wametrainiwa.
Eh.
So boy alinishtua sana na hiyo story jo.
Mm.
24 hours.
Eh.
Yeah. So mnaenda tu mkidropiwa jo. Unaambia tu oga jo, tutaonana jo, tutaonana. Alafu eventually unafika.
Oh shit.
Alafu ati inakuwaga ile nguo umevaa.
Ai, ai, ai. Mm.
So ati umetoka pale na ile DOC ya orange jo.
Mm.
Ka una nguo za kuchange, unakuja jo Kenya na DOC jo.
Mm. Hiyo hiyo tu. Mm.
Yeah jo.
Mm.
Alafu akasema ati kuna boy wake alikuwa anadipotiwa. Alikuwa kuzo yake.
Mm.
Kuzo yake akidipotiwa, alikuwa anaishi the American life, so ilikuwa na ma Jordans na mavitu kaa hizo.
Mm.
Si alipelekaga pale raya za ice jo zilichukua jo. How need Jordans in Africa jo.
Oh shit.
Yeah.
Walimnyang'anya yule guy. Ai, kwani
Yeah, si ni ile tu unapatiwa vitu zako, unapata shit yako haiko.
eh.
So utauliza nani?
Yeah, hauna haki jo.
Eh.
Hauna haki.
Eh.
Hauna haki jo.
Damn.
Yeah, so unachiki vile Trump anasema mass deportation.
Mm.
Yeah. Na hiyo mass deportation mazee inashtua watu wengi juu wakifanya mass you won't necessarily go back to the country you're supposed to.
But
Wao wanaweza, unajua vile wao hufikiria tu kila mtu ni black,
yeah.
Mm.
wanafanana.
Mm.
So unaweza pata mazee umejipata Nigeria na wewe si Mnigeria.
Mm. Mm.
Juu hii ni mass. Juu vile hii Amofu anasema kuna
Ah.
Yeah.
detention kwa ICE, most likely kuna processing, kuna nini, wajua wewe umetoka wapi nini. But wakifanya mass, I don't think they have the time to do all that.
Yeah.
Mtaekwa tu kwa nini moja, mpeleke Mexico na wewe ni Mkenya,
Unaweza rudishwa Mexico na eh.
Asi,
ufike huko
Eh.
Mexico zi.
Eh.
Sikawa wewe sasa.
Mm.
kwendo sismia.
Look Somali jo.
Mm.
Umepelekwa Somalia jo.
Eh, you guy jo.
Afika jo Mogadishu. Kwa sababu unajua yeye akikuangalia na angalia Msomali, haoni difference. Unajua sisi huona.
How ni different? Yeah.
Mm.
But hao wakiona una tutu black na black moja na kaafani.
Black.
Mm.
But inaishia hapo.
Mm. Mm.
Haonagi difference. So ukiwa uko pale uko Somalia jo, unashinda jo ni gani hizi?
Eh. Eh, manzee jo, lakini Trump asirudisha watu.
Na hiyo alisema hiyo ni day
Awacha tu.
Hiyo
one.
Mm?
lazima jo.
Alisema hiyo ni day one.
Mm.
Mass deportation jo.
Mm.
Yeah, akiweka Biblia chini.
Oh, kwa hivyo ile Biblia yake si kaya Ruto. Yake ni serious.
Yake akiweka chini.
Yeah.
Na unajua hiyo yake waga serious cause hiyo huishikaga hata ikiwa upside down.
Eh. Eh.
Hata na ile mkono hafai kushika nayo.
Eh. Oh, atambui God.
Cause kwake hiyo it doesn't, Buddha.
Atambui God. Atambui God eh.
Akule ni kutafuta tu votes na.
Mm.
Kule ni kutafuta votes.
Si ni kama hapa Kenya tu. Una ngira ya Sugoi jo vile ulia jo. Ngira ya Sugoi
Ai, ai, ai.
Si hata kwa ameshika Biblia upside down mazee, akishaiweka tu hivi chini.
inaliaga jo.
But atuhurumie.
Go get that nigga.
Atuhurumie jo you guy. Unajua hizi raia zinasaidia familia mob jo. Watu wako majuu.
Hawataki kujua.
Watu wako majuu hata kama anafanya job ya udu tu ya keraya. Anasaidia familia, unapata anasaidia familia mzima.
But I think wale waliharibia ni nini vile tuseme tu Biden Harris administration ilikuwa imelalia masikio kiasi.
Mm.
Zile vitu kwa unaona Watu waki highlight kwa borders huko, as much as maybe hazikuwa as serious as vile walikuwa wanazionyesha, walikuwa wame nini onyesha some yeah, ilikuwa imelapse kiasi.
Wamewachilia.
So hiyo kitu of course inashtua ma Americans kiasi. Yeah. So
Yeah, alafu kuna hizo. Alafu I think vile pia walikama wakafanya inakaa ni kama wana support lawlessness, eh?
Yeah.
So kuna hii story ya squatters, eh? Umekuwa ukicheki story ya squatters? So squatters, you guy, like US unaweza kuwa uko na hii keja, si ndio?
Utoke.
Na hii keja yako zi uamue unatafuta msa wa kurent, msa wa kurent akosekane jo, raya fulani jo homeless kama ivunje mlango yako, alafu ingie jo na wife naanze kudinyana hapo. Kwa blue states kuna zile states hawezi wa evict, lazima ugo through a process. Kwa red states mob ndio shaka up na ways za kuhandle hiyo shit, especially kaa ni ka immigrant. You guy kanapelekwa, si ni hivyo jo, hawezi wa evict.
So huwezi wa evict aje, you guys? You guys.
Alafu sasa majuzi majuzi imehit close home.
Eh? Eh.
Zakulicheki story majuzi jo imehit, kuna rapa fulani itwa Buckshot jo, ashaenda jo place inaitwa Flatbush.
Oh, Buckshot. Yeah.
Yeah, yani ni nyeti iliyonyolewa flat.
Nyeti.
Yeah. Alifika hapo jo Brooklyn Zoo, akapata raya ziko kwa keja yake jo. Raya zilimchapa na unajua inakuwa pistol whipping, kuchapwa hivi, msee alikuwa macho inaanguka jo, na ni keja yako.
Eh. Eh.
But since ni blue state, you have to go through a process ya kuevict ase. Red state guy huko kwa kina Trump jo, ya kina Texas jo, raya inachukuliwa na sehemu nyeti jo, na sehemu nyeti haraka haraka ikienda.
Red state sasa ni kwa ma redneck kama ni wa, eh?
So unajua at some point lazima ufikirie, like nimework hard nikabuild hii property, alafu ati uko na rights za kusquat. Fuck you. So na nachikiao nenyewe hii ni shida walijiletea.
Ah, lakini hiyo ni sheria ya ujinga jo,
Walijiletea.
Yeah.
hiyo ni sheria ya ujinga jo raya.
Hey, States kuna kuwaga na sheria zingi.
Si inamaanisha mtu anaweza kuwa tu mwizi umpate kwako na aseme yeye si mwizi, eh?
Yeah. You guy nani, hizi raya za Kenya vilotengeza keja Runda jo, you guy unaingia Runda jo, una squat squatter camp.
Eh. Eh. Ah, hiyo guy wakileta mi naweza kuwa nilala Muthaiga Runda.
Kuna kuwaga na hiyo na kuna kuwaga na ingine ya ile eviction ya msee anafaa kuhama kutoka kwa keja yako.
Ah.
So akisha stay sijui for how long, ukitaka ahame, we ndio lazima ufacilitate hiyo nini ya yeye kuhama.
Yeah.
So ile do anafaa kulipa sijui the movers na vitu kaa hizo, kaa huwezi provide hiyo bado si ndio?
Anaishi hapo hivyo.
So skiza
I think waga ni California.
Kwa hivyo jo, kwa hivyo matenant wa US wako
I'm not so sure, but yeah.
originally, check, originally is a joker na stop, but originally ilikuwa ni squatters rights, also known as adverse possession, is a legal principle that allows a person to claim ownership of a property if they occupy it without the owner's permission for a certain amount of time.
na, eh?
Alafu ikaandikwa time frame: the amount of time required to establish squatters rights by state is typically between 7 and 20 years. Alafu wacha niruke kusiwezi soma the whole thing, tuende kwa California. Alafu iko what is the 30 day squatter law? 30 days squatter law in California: squatters who occupy a property for 30 days or more may gain tenancy rights, requiring a formal eviction process to remove them. 30 days.
Yeah, na hiyo formal eviction ndio inakuwaga shida sasa.
So umeishia. Yeah.
Formal eviction.
Yeah, hiyo formal eviction ina take
So wacha niulize you guy. So hiyo process ya kunitoa wanaongelelea nini? Hiyo formal eviction.
Sina kwambia jo uko na rights jo, so si kama Kenya ni vinya makede.
Eh? You guy, rights gani kwa nyumba ya mtu?
huwezi funga mlango ya msee,
Eh?
Yeah, hawezi mfungia ndani.
huwezi mfungia mlango. Unaenda labda ni kama ni city council ama whatever, akwambie anafaa kutoka lini, yeye mwenyewe ndio akwambie anafaa kutoka lini.
You guys.
Alafu sasa hiyo siku ya kutoka, kama amekaa hapo sijui muda fulani, hiyo siku ya kutoka sasa wewe ndio umlipie nini
You guy, eh? Eh. Eh. Eh.
Yeah, za kutoka jo.
Wow. You guy kweli.
za kuhamisha vitu zake.
Koja Kenya ni finya makede alafu right or left.
Yenyewe hii ni land of the free, you guy.
Home of the brave.
Eh?
Kuna vitu mob huko hivyo.
You guy, unapata mtu kwa sitting room yako na anakuambia squatters right.
Yeah.
Yeah.
So
You guy, hapa Africa unajua tunamaliza.
Of course, si tunaisimplify. There's probably kuna,
Eh.
tunaisimplify, yeah.
yeah, because I know there are people in the comments who, we nigga, I know you know.
Yeah. Azizi wase yeah.
Shut the fuck up. Si tunajaribu kuisimplify. We have 1 hour of a podcast. We're trying to,
Eh.
Yeah.
yeah, so.
But 'cause hata Airbnb msasipolipa place ka California, Process ya kumevict, it's a very long process.
Lakini hiyo ni right mbaya.
Yeah. So nachiki, that's why I was do. So inakaa inafanya ni kama una encourage lawlessness. Sasa Americans wanaanza kuchukua ni aje, maybe wapate a few immigrants wamefanya hivyo, wanaanza kuchukua maimmigrants wote ni wabaya. We are losing our country.
Yeah.
And I actually understand wakisema we are losing our country, because pia utaki nchi yako ichange design mpaka uanze kushindwa naishi wapi, unajua.
Yeah.
So kuna hizi vitu ndogo ndogo zile. So Democrats wako, they have to take this one and according to mimi,
Yeah. And it's going to take like a very long time before we see another Democrat in power.
yeah, because I think wanafaa kukubali kulose, wanafaa kulose ya 2020, the next one.
Waamerika wamewachukia tu hivyo.
To mimi, my strategy would be we are starting to move away from Hollywood. So lazima tuanze kumove away. So vitu kama transgender, tuko mtoi mtoi ni mtoi, wacha akishafika 18 wacha tumdiscuss.
What do you think they are going to do that?
So nakwambia sasa itabidi ita take someone with guts ule atafightiwa ule sasa atakama aweze kuget, because you need to get someone, because what Republicans were able to get na hii story ya Reclaim America ni they were able to get a few Democrats kukam side yao. Mse kama Joe Rogan alikuwaga Democrat mbaya, huyo mse aliruka.
Joe Rogan nilimchekia akiwa na Trump wakiwa kwa hiyo speech.
Hata huyu best yako Elon alikuwa Democrat.
Yeah, hilo pia alikuwaga, yeah, at some point.
Oh.
Lakini ikifika hiyo time raia uko na chiki, raia iko ndethe, iko na deki, hata deki bigi kushinda, alafu nakwambia identify as a she, identify as a she.
You guy kwa nyumba yako jo.
Sasa kwanza ikiwa squatter kwa keja yako niko umechapa dem gender violence.
Hey. You guy jo. Hey. You guy unajua hiyo ni kuleta vita kwa nchi.
Ai. Yeah.
Hiyo ni kuleta vita ama ni aje zake.
Yeah.
Juu upate mtu kwako na ikuwa ati tunaenda karao kudiscuss. Tunaenda kudiscuss nini?
States wali ni Democrats walijidinya.
Ah. Ah.
Hapo wali nitangwa ni wali masturbate.
Eh. Oh. Na lakini hizo sheria Trump hawezi change, si ndio?
Walijitomba wenyewe.
Itabaki tu hivyo.
Hizo squatter.
Zitabaki tu hivyo.
Oh.
Sitabaki hivyo until someone aone kweli hapa hivi something needs to change.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Alafu ile time of course Democrats walikuwa wanajidinya jo. Kuna raya fulani ikuwa inadinyana jo. Hii raya inaitwa Baltasar Ebang Engonga. Ilikuwa ina bang na inagonga jo.
Na inagonga.
Yeah, inaitwa, so inasemekana ilidinya at least madem so nne. Kulipatikana sex tapes za at least
Mm.
Madem soine.
madem so nne.
Mm.
Alafu jo hii raya jo ikuwa itumii kondiko jo.
Mm.
Ilikuwa
Alafu ikuwa inatumia that universal.
lubricant.
But unajua inakuwaga ile tu ya kulubricate the head peke yake.
Eh.
Unajua
You guys.
inasaidia kichwa jo.
Eh, alafu alikuwa na control camera.
Unaingia hapo ndani.
Eh, juu niliona video you guy.
Yeah, tuliona for research purposes, si ati mfikiri si hakuna mtu alienda hapo akitaka kuona hizo, but we do a
Mm. Eh.
Yeah.
podcast, so we had to watch.
Yeah.
Not all 400, but I'm getting close.
Kuna raya nilicheki ilisema ati nawatch video 208 kuna vile dem akainikaa na enjoy.
Eh.
Kulikuwa mpaka na dem ako na ball jo.
Yeah, kulikuwa kuna demo akona ball.
Eh.
Like I said, I've seen a lot of those videos.
Eh, kulikuwa Alikuwa na ubaya na bibi ya pastor. Mm.
Alafu ulicheki ira ya kuna pali nikaina, kuna moja ile nilicheki naambiwa inanyonywa deki. Inacheza na nipples jo.
Inacheza na nipples you guy.
Hizo ni kwanza ni tatu out of all the videos zile nimeona, kuna tatu ile unaona mazee anafurahia sana kuplay
Eh. Eh.
Yeah.
na tu nipples twake alikuwa na enjoy.
You guy ira ya amechizi. Amechizi manze. Amechizi kabisa.
Yeah.
Yeah.
But yeah, out of au tuseme kuna vitu kadhaa tuna learn kwa hizi, like I said, it's for research purposes.
Amechizi. Mm.
Yeah.
We're also learning experience waga poa.
Yeah.
Juu out of all au madem wale nimeona, sijaona zote 400, but
Watch so tatu peke yake. Yeah, 100 to go.
kuna madem wa super wako hapo hivyo, wako na figure, wako poa, nini nini, but yule alikuwa na kamadha kwa choo, alikuwa na throw back.
Yeah.
Ule nilimcheck
Eish!
You just watch.
ule alikuwa amevaa green.
Yule alikuwa
Ah.
Mi kitu fani nayo sijui kwa nini sikuagi niliwatch zile unachiki vile Video iko hivi, alafu kuna postiwa kaa mbili tatu.
Mm. Eh.
Hapo ndio nilikuwa naachia.
Ai, we, si tumeona zote 5 minutes.
So nikisikia mkibonga juu ya kuthrowback.
Ziko hizo 5 minutes green.
Kuna huo mwenye alikuwa amevaa green, ilikuwa ni dogi. Si ni ile dogi anakatupa nyuma jo.
Dogi alikuwa na throw anakatupa.
Yeah.
Rrr, ai.
Nani madha hata sura mazuki angalia ukicompare na wale wengine washinda.
Eh.
Yuko Equatorial Guinea.
Kwani huyu mse alidrop nini zake inaitwa standard zake by how far ndio aget you mother.
Mm. Mm.
Then ukaona vile ana throw back, we were like, oh okay, I get it,
Mm.
Oh.
I get it.
Eh.
Yeah. So
Uto tumadha tulikuwa tunacheza.
Damn.
Hata kuna kamoja hapo kenye kalikuwa kana ngodha.
yeah. So if you have the rest, at least like you have the rest
Yeah.
Sinasikia kuna zingine eh?
of the video.
Mm.
Aja kile unanibamba.
Nimebakisha na kaa 50 hivi. Ka uko na
Kitu unanibamba na nyinyi.
Eh?
Vile mko na details.
Eh.
Ila pia nasikia iko like kule madhako hata na ngoza. Niko like
Eh. Kuna mmoja hakuwa na ngodha, alimuinua tu nguo you guy jo.
Aku
Kwa kiti, I think ni meza. Alimuinua tu nguo tu kiraya.
Yeah.
I think hiyo ya nguo nishaiona hivi kama the fulani kabigi kabigi.
Mm. Eh.
Alafu kuna ule wanasema alicommit suicide.
Yeah.
But hiyo ilikuwa fake news.
Ilikuwa ni fake news, eh?
Ilikuwa fake news. Na yule madha mwenye alioneshwa kuna video.
So huyo naye sijaona video yake.
Hiyo pia ni fake news.
Hiyo ukinini.
Kuna zile tu unajua kitu ikitrend hivyo, wasi sasa wanaanza kutafuta sijui alidinya.
Yeah, cause ma translations vitu kama hizo. So huwezi sema kama ni ya ukweli.
Oh. Eh.
But huyo madha mi hata kwenye hizo video sijaona madha anafanana na huyo.
Mm. Eh.
So yeah, like but I ka
Nasikia.
Eh.
At least jo hii nini?
hizo zingine 20 zikuja. Wacha ni complete.
Nimetoka kuangalia sasa you guy kwa mtandao before tuanze, nikasikia kuna zingine zimepatikana.
Wacha ni complete zote ndio nijue. Tufanye hiyo deduction tujue ukweli wa mambo tu.
Ah.
Okay, ni at least.
Mi naye niko katika mission ya kuziona zote. Sijaona mingi sana but nikipata tu moja full you guy, naikalia chini you guy.
Kuna mmoja alikuwa na body lakini sura ilikuwa ni accident kiasi.
Mm. Mm.
Ule alikuwa chini ya miti kwa beach.
Alafu kitu funny ni ama demo alikuwa anajua nafilmiwa.
Eh.
Ulicheki?
Walikuwa wanajua.
Si kama huyo mwenye unasema mpaka alistop akaenda kunini kamera.
Yeah, akaenda kutengeza kamera yeye mwenyewe.
Hiyo dogi alistop you guy, akamwambia tulia, na mother akatulia,
Wacha tu.
Wagido.
akaenda akaitengeneza tena na
Akarudi.
Wow.
So kulikuwa kuna hiyo ya beach chini ya miti. Huyu msee naye alikuwa anajiamini.
Yeah.
Mm.
Hey, mwafu, kwani huyu ni gani umeona?
Mi sijawatch your shit.
Eh, eh,
Yani mimi unajua vile naambiaga, yani siku ubaya, but nyinyi mnafanya tu naanza kufeel old. Because siku hizi like interest yangu ya ngono iko, but not that ati nikae chini ni watch mpaka ati wako chini ya mti.
Watu wako chini ya mti.
Mimi
Mingi ziko kwa choo you guy.
oh.
Mingi ziko kwa choo.
Mingi alikuwa anaokotana kwa choo you guy.
Choo, ofisi.
Mm.
Oh, sehemu nyeti inatumikana.
Sehemu nyeti.
Niliona mbili za bedroom.
Mm.
Ziko ish ish.
Mm.
Ziko.
Okay, sikia.
Msee mwenyewe pia nikaa angekuwa majuu, kuna vile what OnlyFans tayari wangekuwa
Mm.
Yeah.
shampatia nini fulani. Acha hii kazi ya gava.
Hakwenda hiyo audition hiyo.
Hiyo story ya gava wazee watakuwa harakisha bure. Cause huyu msee nini mademu wa nasikia sijui wa makarao, high ranking officials.
Yeah.
Hiyo inamaanisha life yako mazee iko
Daughter. Ilikuwa ni daughter.
Iko at risk. Yeah, hiyo
at risk. Just run away, go to some country where
unaenda jua American embassy uko like unajua seeking asylum for what? Sexual matters. Unaulizwa, no, are you gay? No, I just fuck other people's bitches. OPP.
Unaona hapo pale umesema? Kwa nini? Akona alikuwa ameconcentrate kwa security because bibi ya head of security na mtoi wa chief of police, you guy, the daughter of
Aliwadinya. Ayo raia isha dedi.
Hiyo msee,
you guy, niliona chief of police and then daughter wake.
Ai. Ayo raia isha dedi. Hiyo ka 'cause kuna zile story nilikuwa nasikia na assume hii ni story ya jaba.
So huyu msee aende tu yani.
Kani ukweli, ayo raia isha dedi.
List iko, list iko, list iko. Ukiangalia hiyo list, wase wa security ni kibao, wase wa security ni kibao sana.
Alafu mabeste wa sister yake.
Mabodyguard wa mabigi, you know, raya, kama hizi zetu tu ma CS unapata
But kuna moja iko inanimakia sense ati he fucked his bodyguard's wife. How? Si bodyguard wako anafaa kuprotect everywhere. So utafakaje wife wake? Kuna zile ziko zina make sense.
Hazikuwa zina make sense, yeah. But yeah.
But engonga jo. Engonga amegonga.
But let's get to the real question now, because on social media wase wengi walikuwa hapo like, this man ruined the lives, the marriages of over 300 people. How can you sleep with your brother's wife? So hakuna mtu anauliza hiyo swali the other way round.
Yes.
How can you sleep with your husband's brother?
Husband's brother.
Like, mbona blame iko tu kwake?
Kwa ira ya.
Yeah. Hiyo tu ndio swali ningependa watu wajibu, because as much as Si alikuwa anawalazimisha.
Yeah, ana contract na the husband and yeah.
Na brother yake. We kama ulikubali kukuja na ukatengeneza kamera na ukaona ina niniiwa, ulikuwa unajua kitu unafanya. Yeah, so
Kuna ile nini joke nilionaga Twitter, sijaisahau, ati one of the reasons inakuwaga hard ku forgive them akicheat on wewe because at some point ili slip out alafu akairudisha.
Karudisha. Yeah. Na hiyo
Unajua jo ilitoka nje alafu akasema, "Give me monolega."
Give me ma. Na hiyo ni uchungu, you guy.
Yeah, hiyo ni uchungu jo, kwanza kuwe na video evidence.
Hiyo ni uchungu. Eh.
Maze kama
Hey.
Eh.
hizi niko na kushow sa husband ya akale kadem kalikuwa kwa choo au huyo sijui sahii anafeel aje.
Mm. Mm.
Because kalikuwa kana hii, I don't
Na raha yenyewe pia ukicheki familia yake, watoi ni stairs. Uliona familia yake?
Hiyo raia inapenda ngono jo.
Eh?
Hakuna at any point ili no wife jo.
Eh,
know.
Inatandikana huku nje, inaitandikana.
Na inatandikana home. Nilicheki jo.
Lakini sasa hii raya jo inafaa kuenda pahali.
Mm.
First of all, the nini, Equatorial Guinea, muna quarantine jo, muangalie kuna wagonjwa gani ya zinaa, 'cause haitumii kondiko, haitumii ni
Hiyo ndio.
Mm.
kavu kavu jo.
Mm.
Hii kwa demu yote kavu, demu yote kavu.
Mm. Madha nini?
'Cause hiyo ni serious sana. Engonga.
Ni serious mbaya sana, ni serious mbaya sana. Gava ya huko imemchukulia hatua you guy. Nilikuwa nacheki kuna masheria kadhaa wanasema sex act nini, wameweza kuzichukulia serious.
Yeah.
Juu sijui how true their stories are, but nasikia hata hao mademo walikuwa kwa hizo video zote, because most of them walikuwa na work kwa like public office, vitu kaa hizo.
Mm.
Yeah.
Ati pia wao wanaenda wanasuspendiwa or something like that.
Mm. Mm.
I don't know how true that is, but kwa nini ngono iingilie na kazi yangu ya ofisi bana?
Mm.
Yeah.
Si watu huwaga na ngono.
Lakini hiyo raya kama amebambwa, mi naona anaweza madwa jo juu hiyo list jo.
Yeah, hiyo ana mado.
Hiyo list nayo.
Mm.
Alafu kwanza iko na video jo.
Mm.
Unajua ni one thing kudinya
Mm.
Alafu msee wazee mbona una keep hizo video zote hivi?
wife wa msee fulani. Mbona keep eh?
I think ilikuwa security. Mi ukiniuliza, in case unajua si amebambwa na kuma corruption nini nini, in case wamkujie anaweza wa blackmail.
Forward. Una black, wewe ndio unafaa ku blackmail hiyo ama ku black.
Lakini madem, alafu madem wenyewe
Oh.
Mm.
unadinywa alafu unabaki umekubali rekodiwe. Kuna evidence. Kwa kunafaa kwa inaitwa ni plausible deniability. Una make sure jo hairekodiwi. But hii sasa umerecord so
Wacha tungoje tuone because hii raya sioni ikitoka hapo ikiwa hai. Kama hajatoka Equatorial sahii haezi toka.
Yeah. Na ile country kutoka ni hard jo.
Mm. Mm?
Ile country jo rani wa jo president ni na vice president ni sana wape.
Mm. Mm.
Yeah jo, unacheza ni.
Kwa hivyo nikaa UG.
Iko mbele ya UG jo.
Mbele ya UG.
Iko mbele ya UG. Si hata hii raya ilibaki imerelease.
Eh. Kwa hiyo mhoonza huko yuko.
Raya ili release statement inaitwa Teddy Nguema.
Eh.
At Teo Nguema. Imeandikwa Vice Presidente de Guinea Equatorial.
Mm. Mm.
Umesikia? De Guinea Equatorial. So hii raya ndio ilibaki imerelease statement. Na kwa hii statement wacha nitry kuwasomea French alafu nitaruka back to English.
Mm.
El gobierno implementará breve la instalación de cámaras de vigilancia.
Mm?
Guess nabonga jeni. De cámaras de vigilancia.
Eh.
Cámaras, cameras.
Mm.
So el gobierno ni the government.
Eh, eh, eh.
So the government will soon implement the installation of surveillance cameras in the offices of all state bodies. Mnatombana ndani ya office.
Kuna moja kwanza ilikuwa mbele ya bendera.
Ai, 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 ai.
Uliona ile ilikuwa mbele ya bendera?
Eh, nilicheki jo.
Yeah.
Hii
Be bana, kwa
Yani
raya haina
ofisi kuna bendera.
desecrating the flag.
heshima jo. Haina heshima. Alafu alikuwa ananikalia raya ile mahali popote. Ulicheki hizo vida? Mahali tu popote anapita na dem.
Hiyo raia ilikuwa inafaa kukuwa porn
Inapenda ngono.
Mm?
actor, ika end up in government.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh.
Yeah, 'cause it makes sense.
Eh.
Mi vile mnabonga, 'cause mi hata vile nilisikia 400 nini.
I make sense.
Alafu mlicheki jo aka ka socialite Kenya jo.
Mm.
Kanaitwa nani aka socialite? Kalikuwa kanasema ati hii kitu inaweza kuwa ni AI.
Si
Nani huyo?
Huyu mother jo aga. Yeah, huyo mother jo. Huyo mother anakuwaga definition ya beauty na brains.
Madam gani?
Kuna time haziendanagi.
usiniambie huu ni nyamu.
Z.
Oh, cause no, like
Mm. Ulikuwa ushajazia.
Z, kale ka milf jo.
nishajijazia.
Eh.
No.
Kaka milf kanaitwa nani?
Omanga.
Passaris.
Oh, Passaris.
Oh, Passaris.
Yeah, jo. Passaris jo alikuwa anasema ati huyu msee alijitetea ni AI.
Mm. Mm.
So We should protect ourselves from AI. We kwenda huko.
Wewe kwenda sema huu ni kwa umetumiwa ma DM za ni
Ah.
AI gani?
burungo zimelala, so huko unajua ni nini, ukaona huyu msee ako na nalinga,
Yeah.
Eh?
unataka sasa kuongea vizuri juu yake, akupigie simu ambie.
Si ndo nashindwa.
Ama anaingizia.
Ati.
Unajua anaweza kuwa anaingizia.
Anaweza kuwa na videos mahali.
Anaweza kuwa anaingizia asema hizo ni ma AI niliwaambia.
Yeah, anaweza kuwa one of the ladies.
Alitoa hizo za AI.
Hebu tuangalie kwa nini, kwa manifest kai hiyo raia ishawaifika Kenya.
Yeah. But unajua sasa unaanza kublame AI for vitu zingine zile haziko.
Ah.
Aziko, eh.
Because hiyo ndio kitu ita happen at some point hapa Kenya. Mtakuwa jo mnashika jo ka politician ka Kenya kako kwa treasury kakijaza gunia. Kako, that was AI. Alafu tukapo tunauliza, but soon after you bought a Maybach. Is this AI? Ni ujinga sana.
Oh my God.
Yeah.
Like walikuwa na blame AI, but hii raia ilipepetana. Hii raia ilipepetana.
Yeah, ish.
Alikuwa na za ovyo manze. Shida tu ni ati ni mabibi za wenyewe. So unajua hapo kwa
But ilifanya tukajua Equatorial Guinea jo. Unajua saizi wewe mwenyewe ujipata Equatorial Guinea utakuwa, so which district does Eganga come from? Egonga.
Egonga.
Engonga.
Yeah, Ebang come from.
Ebang, yeah.
Yeah, so amefanya tukajua juu Equatorial Guinea. We didn't know. So hiyo raia pia ni inaitwa nini ile ni tourist attraction.
Tourist, huh?
Oh. Nimeona madem especially wa SA, South Africa, wanasema atembelee huko hivyo. Wanasema wanamdai.
Au mademu najua gajinga unapata ukiendelea kuidinya na ila itumiagi kondiko.
Yeah.
Walikuwa wanasema atembelee huko.
Unapata ugonjwa ingine ya zinaa.
Unajua madem sijui ufikiriaje. Kuna wale wanamlike. Vile nilicheki huko SA, na wale wanasema atembelee huko,
Yeah.
Kuna wale wanamtetea yeah, kuna group fulani niko wase walikuwa wameshaanza kuambia madem hapo, umecheki kwa hizi nini zote 3 minutes, 5 minutes, mbona mnatuharasa hapa nje?
sijui women are suffering in marriage nini wale.
Yo.
Eh, alafu
Sisi inabidingi jo ujitolee.
so madem wengine hapo walikuwa wanajitetea ati oh, hizo zilikuwa ni quickies, uoni anatumia mate kaa lubricant. So
But I don't think alikuwa anatumia mate kali. Ilikuwa tu kuingia, si ndio?
yeah. So of course hiyo ni waga ni standard.
Ilikuwa ni kuingia you guy.
Hiyo ni kuingia tu.
Kuingia waga inahitaji some help,
Aya.
Yes.
and then once unatengeneza hiyo nini inajitengeneza yenyewe.
Kishaingia hapo uko tu, Yeah. Na vile Musa manga inakubamba mpaka uko ongezeni ushuru. Kama hujaisema ongezeni ushuru haijakubamba.
Ulicheki vile wasi walikuwa wamemweka na ile celebration ya Cristiano.
Yeah, jo sio raia inabambikaga jo mpaka ina.
Ya hivi jo. You guy just yako.
Yeah, but hiyo ni country.
Ay, bang you guy. Nikijipata niko huko Equatorial. You guy anauliza, what is your name? Bang Egonga. You guy najichoche. Jua hakuna jina ingine Equatorial najua.
Yeah.
Hiyo tu Ebang Egonga.
Kusema Nguema ni president, unaenda ndani.
Oh, niko
Nguema ni president. So tukirudi back to Kenya, unajua finance bill inarudi, eh?
Yeah.
Yeah.
So vile finance bill inarudi, kuna ira inaitwa Ndindi Nyoro. Kuna pali ilikuwa inapatia na speech na ilinibamba sana. Na ilisema kuwa according to yeye haifai kuwa ni ati nini, alikuwa anaulizwa kwa nini atetei economy. Asemi economy na dopoa. Alafu akasema according to yeye wananchi ndio wanafaa kuwa wanamuita na mwambia ni aje buda, economy na dopoa. Because I think si take hizi vitu for granted. Like kuzira imekuwa ikiblamiwa inasemekana haijakuwa loyal to Ruto. And I found that this took some guts. So yeah, nataka muisikie alafu mniambie, was this a betrayal to Mr.
Kusema hivyo, eh?
Sugoi ama zi?
I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people. And I think that is a component of making sure our resources are well distributed.
Oh, mmesikia hapo?
Yep.
Yeah, mna agree ama zi?
Yes. Nakubaliana naye vizuri kabisa akisema kwamba wananchi ndio wanafaa kuenda kusema kwamba the economy is growing. And at the same time wananchi ndio wanaweza kukuja pia wakwambie yenyewe kuna vile the economy is fucked up. And that's what we've been saying for the longest, at least for the last 3 years saizi. Economy ni mbaya. So if we should be able to come to you and tell you the economy is growing. If it's not growing, we should also be able to come and tell you it's not growing. Na hapo ndio tukisema either tunapigwa risasi kwa streets ama tunakuwa kidnapped na masubaru na vitu kaa hizo.
Yeah.
So
Okay.
Ah, mi naona amebonga poa you guy. Amebonga fiti. Unajua raya mob za mlima zilikuwa zinataka abonge because amekuwa right man wa Sugoi man vibaya sana.
Yeah.
Hizo the last 2 years, hata si 2 years, hii raya bado ikiwa deputy president walikuwa mabeshte mbaya.
Yes.
So raya za mlima kuna vile hazitaki Sugoi man. So walikuwa wanataka kujua msimamo yake. I think alikuwa anatangaza msimamo yake, anaambia raya za mlima, naona nikaa anabonga na raya za mlima akiwaambia mi siko na hii raya, because sahii ukitaka 2 points huko mlima, sema tu uko na hii raya.
Yeah.
Music you guy, sija kuchanua jo, mziki haijabaki nyuma jo.
Yeah.
Wasapere tumeshoka you guys, inatoka kutoka jo River Road.
Yeah. Yeah.
One man guitar.
Oh, damn. 'Cause
So jo wasapere na mziki you guy, na current affairs waga inaendana na mziki.
Yeah.
Na unajua mziki zikishaanza kutoka, jua hiyo raha imeisha. Because zitakuwa zina play kwa bar all night, all night.
Alafu nini, talking of economy na kila kitu, kuna kuwaga na hii image hutumika ya Ruto, unajuaga ile waga ni silhouette, and kuna raya hugoiki wild na hizo silhouette. So kuna mtu alikuwa ameandika mtu ataanza kuprint hizi vitu kwa matatu na kwa streets, it will be very chaotic. So I don't know how true hizi ziko na kama hii matri ina exist, but this is too funny. Chekio raya jo imekalia kiti, imekalia branch, alafu inaikata jo.
Oh, hii ya mlima.
Yeah, jo.
Nimeona mlima. Hiyo by the way, hiyo nimeiona mahali kwingi. Nimeona TikTok, nimeona Twitter.
Yes, unakuuliza hiyo matri ina exist?
Hiyo ya matri sijaiona, but hiyo kaka picha kenyewe nimekaona.
Yeah, hako picha eh. Zimekuwa mob. Hata kuna moja ile ati nini kibolda kikubwa kabisa kimawe, kirock, kimeandikwa one term jo.
Nimecheki hiyo.
Alafu jo Mr. Sugoi ametoka mbio ijuani.
But hii nafikiri inaweza kuwa kama 3 cause so ukienda kuzusha unaenda kuzusha ukisema nini? Hii
Sio kini, hiyo ni kichwa ya Sugoi.
but
Hii ni Kenya. Alafu kwanza try kumagine ipite ile matri ya nani jo. Iko ni ya Rongai alafu ipite Nick Ruto jo.
yeah, mtu.
Money heist.
Yeah, jo. Abaki amecheki budaki.
Ah, mi naweza furahi zikiwa.
Kuna raia inatengeneza hizo vitu juu ziko mingi, ziko mingi sana.
Na ni funny, zinakuwaga funny.
Facebook zimekuwa mob. Watu wanatumiana WhatsApp, ziko mingi manze.
Zinakuwaga funny sana. Kusikituaga funny ni hii raia, unajua kichwa yake ukaa hivyo. So ukionaga, I think that's the funny thing. When you see it, unajuaga jo ni yeye.
Yeah. You know,
Yeah, kusikichwa waga.
Kuna kamoja, I think alianzaga na kamoja.
hauhitaji kuambia.
Kale hiyo raia ilikuwa ina slap dem, hako ndo kalikuwa na trend.
Yeah.
Ka kwanza before akuje kuanza hizi zingine.
Yeah.
So unaona saa amezishika karibu zote you guy.
Kuna mpaka ya elections jo, ka flag jo, ka states jo, ila iko pahali jo imepiga magoti.
Nilicheki hii. Amepiga magoti.
Alafu wachikiwa ya judiciary.
Judiciary guy ameshikilia nini?
Shikilia jo judiciary. Unajua judiciary wakati ni dogi yake jo. Wakati ana decide jo kanaenda.
You guy lakini itabidi wamemtoka jo. Niko na imani bado na mahakama. Sijapoteza.
Bye.
Mimi sijapoteza imani na mahakama.
Azi. Ule mother jo Koome.
Sijapoteza imani na mahakama you guy.
Yeah. Koome vile nilisikia juu ametoa zile za the way the Supreme Court has been handling these elections. Niko like, yeah, okay, which elections? Nikajua tu hapa. Hapa jo ni shida jo. Yeah.
Unaona kama wanaweza turuka last minute.
Wataturuka. Yeah, wataturuka. But whoever anafanya hizi cartoon za ira endelea kufanya.
Yeah, itakuwa tu our only source of, how can I put it, happiness.
Au
Because sahii tuna
Kuna moja mpaka imeinclude Raila. Alafu unajua tu ni Raila. Jo. Unajua tu ni Raila jo.
Let me see.
Unaona unasema pesa unatoa wapi?
Ni Raila jo.
Ai, ai, ai.
Sana do hizo jo. Ni good for entertainment. Alafu on top of that ni poa tu kuremind wase. Cause Trump alishinda juu wase walikuwa wanataka kufeel American. The next president anafaa kufanya to feel Kenyan. Tumechoka na the only thing tunaambiwa ni tax. Hatuambiwi how you going to create jobs. Hatuambiwi how you're going. Tunaambiwa tu tuna need mahao. Umesikia saizi inasemekana ni Jeevanjee is no longer public land. Umesikia? Yeah.
Jeevanjee.
Yeah. Jeevanjee juu ni inatumika na ni Z.
Bunge la wananchi.
Is
Si Jeevanjee inafaa kutumika for hizo affordable housing.
car security.
Wamesema sasa juu wanajenga. Kumbuka kuna raia ilichukua loan na Jeevanjee.
Ah.
Hold on. Have affordable housing in the middle of the
Sijui, but kuna story ya
Hata mimi hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Are you
haya.
Affordable housing CBD. Alafu si CBD mahali hata
CBD?
Nyie tujua hamjui hizi story ni,
kuna, si CBD mahali kuna Wamraya mob. Si unajua?
yeah.
Ah, zi. Hii saa mna
Ni affordable housing jo.
hii sasa ni mchezo.
Hiyo ni shauri yenyu jo. Nyi mnafikiria, sikia jo, hii ni Nation Africa.
Ah, hiyo tunahama.
Jabavu Village Limited confirmed that it secured a 1.9 billion loan from the National Bank of Kenya using the title deed of Jeevanjee as one of the securities and has since withdrawn 450 million. Iko nene.
What?
Yeah, so Jeevanjee, kuna Jeevanjee Estate. Yes. So it's no longer, so affordable housing developer says Jeevanjee Estate is no longer public land. Iko nene.
Eh.
Yeah, jo. Nataka kujua ni
You guy wanatuosha tukiona you guy.
naitangwa jo Mr. Sugoi. Yeah, Mr. Sugoi by the time anatumaliza jo.
Lakini I think Jeevanjee itarudi eventually.
Hii.
Kutakuwa na kesi.
Azibata atakuwa shajenga hizo maujinga zake, so itakuwa too late.
Kutakuwa na kesi.
That's why tuna need kutoa huyu msee. Na ndio tumtoe, tuna need kujua like the next president all ana need kufanya ni to feel Kenyan. Kuna kitu moja ile nani alisema nilifind kiwa kipumbavu kabisa. Huu buda anaitwa nani? CJ Mtunga. Mtunga alisema next president should be a Gen Z or millennial. This is bullshit. Trump is 78 years old. Tuache history ya ageism. Age does not matter. Kamala ni younger than Trump. Watu wamechagua Kamala. History ati we need someone, watu wamechagua Trump. History ya we need someone younger ni bullshit. Because hii ndio ujinga itafanya wase watavote. Because itakuwa huyu mtu ni mzee, wacha tusivote. Kibaki kalikuwa ka buda mbaya.
Kalikuwa kazaa hata kalikuwa kameumia mguu.
Yeah. Kibaki alimaliza tu presidency miaka kadhaa akadedi.
Tulikaeka hapo.
Alimaliza hata miaka 10 after presidency kweli.
Zi, zi, zi.
Zi, sidhani.
Yeah. Hata tucheki Kibaki died when.
The best president we ever had.
Yes.
Alidedi time ya Uhuru.
Yeah, so haiwezi kuwa alidedi 2022 na alikuwa ametoka presidency, so alidedi like 9 years after kuretire. Hii story ya sijui tunahitaji ni ujinga. Tuna nikiona kina Willy Mutunga akisema kitu kaa hii inaniudhi. Because this is what ita cause voter apathy. Wasota kuwa hatuendi kuvote juu nacheki huyu msee ni mzee.
Msee ni mzee.
Hatu need your nonsense. Tuna need hiyo siku kila mtu.
But if you can come up with like a candidate, like a proper candidate for who is young, akona policies mzuri, then yeah, we'll fuck with that.
Sawa. But atatoka wapi?
Na hii sijui atatoka wapi sasa.
Na atapata wapi machinery ya kucampaign all over the country?
Itakuwa ni ngumu. Hizi raya tu nilicheki kuna siasa wanacheza akina Kalonzo nani.
I think the next person,
Jana nimeona nani, unaitwaje uchali ulikuwa na mhoji hapa Wamalwa.
Wamalwa.
Yes. Kuna kakitu na form.
Yeah, because the next person doesn't really need to do a lot of campaigning.
Yeah.
Huu msee tayari ashakufanyia campaign ya kutosha.
Yes.
Yeah, just show up.
Hii nikiingia taxes tuna reduce.
Yeah, just show up with like some clear roadmap on how we're going to reclaim our country back, and that's it.
Yeah. Alafu I think ni simple, create jobs.
Yeah.
Ukicampaign sema uta create jobs na uta reduce taxes. Useme hata uta recover vitu.
Yeah.
Ukiingia ndio badilika jo.
Yeah, kubadilike.
Kuwa mnyama mkali jo.
Yeah. No, like,
Ndio unacheki jo, the next conference will be at Weston.
Hii raya kuitoa.
It's public property. Hii inafaa kuwa, lakini usiingie na ntadu hizi vitu. Ingia tukaa fala, alafu tukishaingia ndio tuanze kubadilisha vitu.
because yeah.
Pole pole.
I think itakuwa ngumu kwa Ruto campaign because Wakenya sahii utawaambia nini? Unajua kuna as in utawaambia nini you guy? Ungekuwa hii raya.
But ana rely on Raila. So Raila akimtoka, which hopefully tuna hope itakuwa the other ile situation ili happen 2002.
2002. Yeah.
Aseme tu bla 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 tosha. Story ya Raila kuisha.
Imeishia hapo.
Na hapo everyone who's mad at Raila atamforgive instantly. Unajua hivyo? Omse akisema tu nani tosha, instant forgiveness.
Kabisa hata mimi. You guy hata mimi. You guy hata mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekula moto na hiyo raya. Hata nisha declare nikasema Gwambo ukitoka hii raya, mimi sema tu unakunywanga pombe gani?
Itakuwa ni instant. Yeah.
Nachukua loan.
Yeah, itakuwa ni instant forgiveness.
Because I think Rao alikuwa anataka hivyo you guy. Alikuwa anataka akuwe yeye ndiye anang'oa hii raya.
Yeah. Kwa unajua vile aling'oa tu ile raha ingine jo.
Ile Moi jo.
Igachagua jo. Igachagua alikuwa amejichocha jo. Alisema ile like ati sisi ndio alikuwa anasema nini?
Shareholders.
Wacha your shareholders. The only discussion I will have with Raila Odinga is how He can retire to Bodo and retire from Kenyan politics kabisa jo.
Sahii anakuambia wewe, mi niliambia wewe rafiki yangu tulia.
Yeah, jo. Ila jo ilimtandika jo, ile ni chess. Yeah, ilimtandika chess ingine jo.
Alimtandika. Sina hiyo raia imeisha. Gachagua hakuna, haezi rudi. Sasa unless aende ya ku MP Mathira, mahali tu alitoka. Huko Nyeri juu hata hiyo governor haezi simama. Juu ni beshte yake ndio governor.
Yeah.
So,
Yeah, so kuna hiyo nini, but hii imekuwa ni episode 373. Alafu mkitaka kujua jo vile nilikuwa ntirada, si kuanza jo nikisema jo Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 itakuwa ikigo down December 21st pale ni Kenya, ni Nairobi Cinema.
Kenya Cinema, Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema. So make sure umegrab tickets zenyu. Alafu a big shout out to boy anaitwa Rogers Mvua, alibaki amechukulia Njeri wa Migwi like 2 VIP tickets, because alisema ile kazi Njeri anafanya ni poa kabisa, because of course Njeri ana fight gender based violence, and yeah, gender based violence is a big problem hapa Kenya. So wacha tuhope hiyo siku Njeri at least, unajua ni demu wanaga horrors mob sana, so kuna mwambia na need kutake a break at least akama cheke kidogo.
Kabisa.
Yes, alafu pia a big shout out to which dudes, kuna msanii wa Mato na pia kuna Osoro. Osoro pia wamechukulia watu tiko za kawaida.
Shout outs to them.
So yeah, mkitaka ku sponsor raia isiyo ya kawaida unafanya vivyo hivyo, si ndio?
Vivyo hivyo manzejo, VIP 5,000, regular 1,500.
Yeah. So yeah, make sure jo tumepatana hiyo siku.
Yes.
Tubaki tumecheki jo kunaendaje, si ndio?
Yep.
Kweli kabisa.
Yeah, so hii imekuwa ni 373 tukimalizia tukisema eko nene.
Eko nene.
Eko nene.